Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu ndani ya kikosi cha Yanga hivyo sasa usajili unaendelea. Kila siku unasikia ametua huyu, siku nyingine unasikia ametua huyu, lakini mpaka sasa bado kuna majembe wengine ambao wanasubiriwa kutambulishwa. Sasa kabla ya usajili huo haujaweza kukamilika, lakini upande wa Yanga tayari tumeweza pia kufahamu kwamba msimu ambao unafuata wanakwenda kuwa na kikosi cha aina gani. Kama kawaida ya Swahili Media tumekuwa tunakuletea kikosi ambacho kinafuata cha kila timu, yani msimu ujao kikosi kitakuwa vipi. Na hii hapa ndiyo ambayo yani kwa upande wa Yanga kikosi cha kwanza kitakuwa namna hii. Upande wa golini msimu ujao Djigui Diarra ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake ambao alionao. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati atakuwepo yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala tunafahamu pia ubora aliokuwa nao kwa msimu uliopita, mchezaji bora wa msimu. Lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi atakuwepo na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia kuna wakati atakuwa akionekana Dickson Job, au kuna wakati pia atakuwa akionekana Abdalla Shebu Ninja pamoja na Ibrahim Bacca. Ni wachezaji kadhaa ambao wanaweza kuonekana kwenye kikosi cha kwanza kwa msimu ambao unafuata. Lakini moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi atakuwa akitumika Bakari Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala kutokana na mfumo ambao amekuwa akitumia Nasreddine Nabi. Lakini pia kwa upande wa beki wa kulia atakuwa ni Juma Shaban. Juma Shaban msimu uliopita tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini pia beki wa kushoto ni usajili mpya ambao bado mpaka sasa haujaweza kutambulishwa, ambao ni Joyce Lomalisa. Lomalisa muda wowote kuanzia sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga atatambulishwa na anatajwa kuwepo kwenye eneo hilo, lakini wakati huo atakuwa akisaidiana na Bryson David, lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari ambaye amekuwa akitumika pia kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo atakuwa akionekana Gael Bigirimana pamoja na Khalid Aucho kwenye eneo la viungo wa kabaji, wakati huo Feitoto akiwa kiungo cha juu. Lakini pia kumbuka, kabla ya hapo pia kuna Zawadi Mauya ambaye yupo nje, kuna Abubakar Salum Sure Boy yuko nje. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanakuja au kikosi kinakwenda kuimarika zaidi. Lakini pia wakati huo Faridi Musa atakuwa akionekana kwenye eneo la kiungo cha juu. Upande wa winga ya kulia atakuwa akitokea Stephane Aziz Ki. Ni moja ya usajili ambao Yanga wameweka kwamba ndio uwe wa mwisho hivi. Aziz Ki atakuwa akitokea winga ya kulia kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha huko nchini Ivory Coast. Ni Burkinabe ambaye ana uwezo wa hali ya juu zaidi. Wakati huo Bernard Morrison atakuwa akitokea kushoto. Unaona kabisa kwamba kikosi kinakwenda kukamilika vizuri kweli kweli. Lakini pia fahamu kuna Jesus Moloko nje, kuna Dennis Nkane. Kwa hiyo Yanga itakuwa imekamilika kweli kweli msimu ujao. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji akikosekana Fiston Kalala Mayele atakuwa akionekana Lazarus Kambole. Unaona kabisa kwamba kikosi kimeimarika kweli kweli, yani kikosi cha hali ya juu, kikosi bora, kikosi ambacho kitakuwa hakikamatiki kwa msimu ambao unafuata. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya kikosi hiki? Labda pia unaweza kuweka kikosi chako hapa kwamba unadhani first 11 ya klabu ya Yanga msimu ujao itakuwa vipi? Ukishatoa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Kumbuka kwamba hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.